Kaguzi hizi zina faida nyingi, lakini kubwa sana ni kuhakikisha usalama, kwa sababu kama vyombo vinakuja tutavikagua vizuri, alafu vikitoka katika bandari zetu zikapata hitilafu ambayo inaelezeka, itaonekana kwamba hatukuwa makini katika ukaguzi. Kwa hiyo tunakagua, tunatoa taarifa ambazo zinaheshimiwa hata katika bandari zinazofuata ambako meli ile inaenda, tunaita kwenye next ports of call. Lakini tumefanikiwa kuongezeka kwa mchango katika mfuko mkuu wa serikali. Hii naomba muiangalie vizuri sana. Ni taasisi changa, imeanza kama miaka 5 iliyopita, lakini naomba muone hii trend ya uchangiaji katika mfuko mkuu wa serikali. Nadhani msajili wa hazina ni shahidi mkubwa sana katika hili. Basi angalia, tumetoka bilioni 9 lakini sasa tunazungumzia kwenye 43.
Mtu wa kushukuriwa zaidi ni msajili wa hazina, maana TASAC waliowasilisha kwetu walikuwa nayo juzi, jana na hata kesho watakuwa nayo, lakini hatukupata kujua kuwa wameongeza makusanyo mpaka kufikia bilioni 43. Kwa hiyo hii inadhihirisha kwamba kumbe msajili wa hazina alikuwa sahihi kabisa aliposema kwamba wakutane na wahariri, wakutane na waandishi wa habari ili kueleza kinachofanyika. Lakini pia vikao vyetu hivi ni vya njia mbili. Tunapokea, tunauliza maswali na pia tunatoa mrejesho.